Nay wa Mitego ameachia kazi mpya ambayo inaitwa Mshua na tayari ipo kwenye YouTube channel yake. Kama hujaitazama imetoka, ina masaa kadhaa tu na inafanya vizuri pia. Sasa kwenye hii video amemweka mzee Abdul ambaye tulikuwa tunafahamu kama ni baba wa Diamond Platnumz kabla ya Mama Dangote kuja kuweka wazi kwamba siye biological father wa Diamond Platnumz. Na kwenye hii video anachokizungumza Nay wa Mitego na story nzima ya video ilivyo ni kwamba ameonyesha mateso ambayo baba anayapitia ili kuhakikisha pengine familia yake, watoto wake wanaishi vizuri. Lakini mwisho wa siku baba pale mtoto anapokuja kufanikiwa anaonekana hana thamani na mtoto anakuja kumpa credit ama anampa sifa zote mama na kumsahau baba. Kwa mfano kwenye hii video inaonekana kwamba mzee Abdul ana mke wake, lakini pia ana mtoto mmoja ambaye wanaishi naye pale nyumbani, na huyu mtoto alikuwa anapenda sana kucheza mpira, ila mama yake alikuwa ni mtu ambaye hapendi kabisa mtoto wake ajihusishe na masuala ya mpira. So mzee Abdul alikuwa akimsupport sana mtoto wake, kumfundisha lakini pia kumnunulia vifaa vya michezo, ila mama yake alikuwa akiviona basi anavichukua na vichoma moto. Yaani kiufupi ni kwamba mama hakusapoti ndoto za mtoto wakati ambapo mtoto anaota ndoto za kuja kuwa mchezaji mkubwa, lakini baba yake ndo mtu pekee ambaye alikuwepo nyuma kumpigania. Sometimes anafanya vitu kwa wiziwizi mama yake asione, ili tu pengine mtoto wake aweze kufanikiwa, na mwisho wa siku mtoto wake anakuja kuwa mchezaji mkubwa sana. So hiyo siku wako nyumbani wanaangalia TV, mzee Abduli na mke wake, na mtoto wao akawa anahojiwa baada ya mechi kuisha sasa, kwa sababu ashakuwa mtu mkubwa, star mkubwa na nini. Mtoto anaongea, lakini mwisho wa siku anasema namshukuru sana mtu pekee ama mtu muhimu ambaye ameweza kunipambania, kunipigania mpaka nimefika hapa, ambaye ni mama yangu. Kitu ambacho kilimshangaza sana mzee Abduli kwenye hii video. Kwa nini pengine credit zote zinakwenda kwa mama wakati mimi nimeplay part kubwa sana kukupambania, wakati mama yako alikuwa ni mtu ambaye hapendi ucheze mpira, amejaribu ama amediriki pia kuchoma baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni kama vifaa vya michezo na vitu vingine. So ni story ambayo ipo kwenye hii video ya Mshua. Sijui Nay wa Mitego kwa nini pengine ameleta hii story. Kuna nini kilicho influence hii kitu ama kilichomfanya director na Nay mwenyewe kukubali kuja na engo hii ya story, kuonekana kwamba baba mbali na kuwa anaipambania sana familia yake, ila credit zote mwisho wa siku mtoto anazipeleka kwa mama. Kama hujaitazama tayari ipo kwenye YouTube channel yake, unaweza ukachukua time kwenda kuangalia hicho ambacho nimekiona, lakini ni video kali. Kama unavyofahamu tena, Nay wa Mitego amekuwa ni mtu ambaye ana kijiji cha mashabiki zake ambao wanasupport kazi zake tu wakati wote. So chochote kile ambacho atakiweka, na amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza ngoma kali kiukweli. So support ambayo anaipata kwa mashabiki nadhani ana deserve kwa kiasi kikubwa kutokana na kile ambacho amekuwa ana deliver wakati wote. So Mshua ni miongoni mwa ngoma kali pia kutoka kwa Nay wa Mitego. Itazame kama umeitazama, niambie kwenye sehemu ya comments kwako mtazamo wako ukoje. Wapo watu ambao wanadhani kwamba pengine Nay kaitumia ngoma hii na kumweka pia mzee Abdul humu kama kupiga dongo fulani hivi kwa Diamond Platnumz. Wapo watu ambao wanafikiri hivyo kutokana pia na uhusiano wao kuwa umeharibika miaka ya nyuma. Unafahamu Diamond na Nay wa Mitego walikuwa ni washikaji sana. Yaani wale washikaji mpaka walifika katika hatua ya kufanya ngoma pamoja. Unakumbuka ngoma mbili wamefanya pamoja na zilifanya vizuri sana. Lakini baada ya hapo ikaja kuonekana kwamba kuna uadui mkubwa ambao upo kati ya Diamond na Nay wa Mitego, na watu wengi ilikuwa inazungumza hizo kwamba Sallam SK ama manager wa Diamond ndo mtu ambaye pengine alikuwa chanzo cha ugomvi wao. Though hakuna ukweli wa haya yote, ni tuhuma tu ambazo zimekuwa zinatolewa na baadhi ya watu ambao labda wamekuwa wakisikia hili na lile kutoka kwa watu ambao wanawafahamu hawa watu vizuri, au vipi? So kwenye comments hapa nitapitia kwenye moja ya clip ambazo Nay wa Mitego aliziweka kwenye page yake ya Instagram kupromote wimbo huu. Watu wengi kama nilivyokueleza wanadhani kwamba hii ilikuwa ni diss kwa Diamond. Huyu anaitwa Official Mnyamwezi ameandika diss kwa Diamond, yani hadi wewe mtamuonea wivu mpaka lini? Mbona nyinyi mna maisha yenu halafu mzuri tu, hebu acheni, mwacheni Simba. Ametusi hapa. Mwingine ameandika acha kufuatilia maisha ya binadamu mwenzio, fuata yako kwanza, wewe mwenyewe una mapungufu kibao, rekebisha kwanza yako. Mwingine ameandika hii ndio umeona gia ya kutrend eh. Mwingine ameandika bila Diamond hamtrend, pumbavu. Mwingine ameandika acha ujinga wako, yako yamekushinda, unafuatilia ya watu.
Mwingine ameandika ila tuendelee kumshukuru Diamond, maana msanii akipotea kwenye game lazima arudi kwa gia ya kumuongelea ili ya trend, maskini. Mwingine amemwandikia asante sana, sio siri nimependa idea nzuri sana na pia mziki pia anyway, amemalizia maneno mengine hapa chini. Mwingine ameandika mwacheni apumzike, yuko kwenye series ya mapenzi, tuko sasa hivi na wanawake wenye makalio makubwa. Nadhani hapa anazungumzia Young Famous and African, issue ya Diamond Platnumz na Fantana, mrembo na mwanamuziki kutokea nchini Ghana. Mwingine ameandika nyie watu wajinga sana, yani Nay kutumia idea ya mzee Abdul kwenye video ndo mnaona kamponda Diamond, kwani Harmonize alivyomtumia Mr Nice kwa ngoma yake ikionyesha Mr Nice kachukua, ina maana alikuwa anamdhihaki. Acheni unazi wa kijinga, kama vipi kampeni Simba. Anyway, ametoa maneno mazito mwishoni hapa. Mwingine ameandika kwamba wabongo sasa walivyo na makasiriko baada ya kumuona mzee Abdul kwenye hii video, sijui walitaka wawekwe mabwana zao. Haya sasa, kamwambia huyo bwana yenu mnayemuita Mungu mtu akae awe video modo. Du. Haya. Mwingine ameandika wacha ujinga na wewe, mpuuzi sana, Diamond ndio kioo cha jamii, sijui akifa mtaimba nini, so sad. Mwingine ameandika ni cheke yangu mie, kwani kulikuwa hakuna haja gani ya kumweka huyu mzee kwenye video? Unatafuta kiki ya kijinga hautaongelewa. Mwingine ameandika Nasibu Abduli namuona kabisa hapa. Haya, mwingine amemwandikia kwa namna hii wimbo huu hauna maisha marefu, na mponda Diamond, mashabiki zake wote tunasusa kwenda kukufuatilia, utajua hujui. Mwingine ameandika mshua ni kweli kabisa, mimi nakupenda. Tuliosoma Cuba tumeelewa hii ni dongo kwa Diamond. Mwingine ameandika bila Diamond mambo yako hayaendi bro, kwani mbona ulikuwa unafanya mziki mzuri bila makelele ya nini sasa hii? Acha kujiaibisha. Mwingine ameandika inamaanisha sasa umekuwa sasa safari yako ya maisha Mungu amebadilika. Anyway, maneno mengi sana ambayo hayaeleweki. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa wakiandika hivyo ambavyo umevisikia kuhusiana na issue ya Nay wa Mitego kumtumia mzee Abdul kama video king kwenye video yake ya Mshua, au sio? Nimekwambia video ipo na story ndio hiyo ambayo umeisikia, story ambayo kila mtu ameweza kutafsiri vile ambavyo ameweza, na nadhani haya yanakuja kwa sababu tu ya Nay kuonekana kwamba yeye na Diamond uhusiano wake umeharibika, hawana mahusiano mazuri kwa muda sasa, ni miaka imepita mingi sana, hawana ule ukaribu ambao ulikuwepo zamani. Kwako unaonaje? Unaungana na hawa wanaofikiri kama ambavyo umesikia, ama wewe ambaye umetazama video hii una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments. Lakini pia kama hujatazama na unahitaji kutazama video hii, ipo tayari kwenye YouTube channel ya kwake Nay wa Mitego, so pengine ukiangalia unaweza kuwa na mengi ya kusema baada ya hapa. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.